Na kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema. Naomba tusimame. Na wala na Yesu
Tuombe. Mfalme Baba yetu, Mungu uliye mwema, Baba mwenye nguvu na uwezo wote, Mungu unayemiliki mambo yote, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Bwana Yesu Kristo ndilo jina lako. Baba, tumesimama katika uwepo wako wa kiungu tena, wana na binti zako Mfalme, watoto wa ile ahadi, ahadi ya thamani sana, ahadi ya Malaki 4, wale ambao uliwaambia angalieni, nitawapelekea Eliya nabii. Mungu mtakatifu wa thamani sana, tumezikanyaga nyua zako asubuhi ya leo. Shauku za mioyo yetu ni kukuona wewe Bwana. Hakika tunaimba ni neema ya ajabu, kupakwa na damu ya thamani na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu wa msalaba, Mungu mpenzi wa ajabu. Kukujua wewe ni uzima, na leo tumekujua Bwana. Wewe Mungu ulijificha katika urahisi Bwana, na umejifunua kwa namna hiyo hiyo. Umekuja mfalme wa utukufu nyuma ya ngozi tena, ngozi ya Mkentaki William Marrion Branham, kile chombo ambacho Baba ulikiandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya kuja kuita wadogo zake wengine. Ule ganda Mungu mpenzi uliokomaza kizazi hiki, nao unautikisa mbele yetu Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa neema hii ya ajabu. Basi tunaomba asubuhi ya leo, unapowazuru wengine usitupite Baba, tuchukue Mfalme, utuinue Bwana katika anga za anga, anga za wale tai. Mungu, tukaelee huko juu, tukaachilie mbawa za kimbinguni. Mfalme wa utukufu, Mungu Mwenyezi, tuinue Bwana imani zetu, tupite mawingu yote Bwana, kila tashwishi, kila shaka, kila kutokuamini vikabaki chini Bwana, tukaelee katika maeneo ya kimbinguni katika Kristo Yesu kwa ibada hii. Baba yetu, umetuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Tunaenda kulisikia neno Bwana, naomba likatupe imani, ile imani, vitamini za kiungu za kunyakuliwa, kwa kuwa Baba tupo kwenye ule wakati wenyewe. Hii ni saa yetu, hii ni zamu yetu. Mungu wa Branham, wewe ndiwe Mungu wetu, kama ulivyotenda katika nyakati zote na majira yote, tuko hapa Bwana, huna budi kututendea vile vile Baba, kwa kuwa umesema kama uliwahi kutenda jambo fulani juu ya msingi fulani ambao watoto wako walikujia, Jambo hilo linapojirudia, Mungu huna budi kutenda vile vile kama ulivyowatendea wa kwanza. Baba, Enoko alikuja juu ya msingi wa neno lako lililo hai, akatembea na wewe na wewe ukamnyakua. Eliya alikuja juu ya msingi wa neno lako, akatembea na wewe nao ukamnyakua. Mungu mpenzi, wewe haubadiliki. Walikuja mitume wakatembea juu ya msingi wa neno lililovaa mwili, ukawatendea yote ya kimbinguni. Baba, safari hii umrudishe Enoko tena, umfufue tena Eliya, wafufue wakina Musa, wafufue wakina Petro. Unatenda kazi na sisi, ni zamu yetu, tunakudai ututendee sasa Baba, kama ulivyotendea wenzetu katika majira, vizazi na nyakati zote, ututendee kwa kuwa ni haki yetu. Bwana Yesu mpenzi wa thamani, tunaomba utupe Bwana ile imani halisi, tupe ile hisi Bwana ya kiungu, ile hisi yule mtu wa nne alionekana kwenye tanuru, ile hisi ya sita umesema ni mtu Baba, ukasema na manyoya kifuani, ile imani ya Mungu ambayo ilimuinua ile kiwete kwenye mlango mzuri, ile imani ya Mungu iliyomfufua yule mvulana pale Finland, ile imani ya Mungu iliyoumba wale kindi. Baba mpenzi wa thamani, ile imani bado ingalipo na ipo kwa ajili yetu. Baba, tunahitaji hiyo sasa. Ninaomba hiyo Bwana, hiyo hisi ya ajabu, hiyo hisi ya milele itembee kati ya miongoni mwetu sasa, ikigusa kila mtu mahali hapa, ikigusa kila mgonjwa, ikigusa kila mwenye dhambi, ikigusa kila aliyelegea, kila aliyerudi nyuma, ikatutendee mambo ya ajabu. Baba, tunasalimisha mioyo yetu kwako. Mtume wako tunamkabidhi mikononi mwako, tunamuondoshe njiani Bwana. Tunaomba tukuone wewe Mfalme. Njoo useme nasi Bwana, njoo tuinue tena Mfalme, njoo tutie nguvu Bwana, njoo tushughulikie kimbinguni tunapojiacha mikononi mwako chini ya uwepo huu wa thamani, katika jina la Bwana Yesu Kristo tuinue mfalme wa amani tunapoomba na kushukuru. Amen. Atukuzwe Mungu juu, ameniinua, ameniinua, najua amenyosha mkono akaniinua, ndiyo sababu nampenda. Atukuzwe Mungu juu, ameniinua, ameniinua, najua amenyosha mkono akaniinua, ndiyo sababu nampenda. Weza kusikia uwepo wake ndugu yangu, dada, mahali hapa. Weza kutafakari tu yale Bwana amekutendea katika maisha yako, jinsi amekuinua yeye mfalme wa utukufu. Hata ukiangalia chini unaona jinsi ulimwengu ulivyo mbali na wewe. Yeye aliyekuinua kiwango hicho, ndugu yangu, dada, haijalishi unajiona mdhaifu kiasi gani,
usinipite. Yesu, Yesu, oh Yesu, oh Yesu, Bwana Yesu, unapozuru wengi usinipite. Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, Bwana Yesu, unapozuru wengi usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti Bwana napiga, oh nisamehewe. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Umfariji peke yako, sina mbinguni wala